Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.
Bwana, wananchi wanaendelea kuwasili ndani ya Benjamin Mkapa. Nikutana na ndugu yangu kabisa wa damu, Ali Yanga.
Ewa, kama kawaida mapema sana.
Semaji. Semaji umewasili.
Kuwahi kutokea mapema kabla jogoo hajawika. Niko hapa King Lupaso. Hatimaye ile siku imewasili. Hatimaye ile siku imetaradadi. Ile siku ambayo watu wanakuwa wanaisubiria kwa hamu. Ile siku ya kufukuzisha watu kazi. Ile siku ya kuwanyima watu ugali. Ile siku ambayo mabega yametangulia asubuhi. Ndio leo. Si siku nyingine. Ni Jumatano, ni Jumapili tarehe 5. King Lupaso unaenda kuwaka moto. Toka mama arekebishe, toka mama atoe bilioni 31 kwenye uwanja huu. Hatimaye Simba na Yanga tunakutana. Sisi ndio tunaanza kushinda toka uanze kurekebishwa uwanja. Ndugu zetu wametoa sare sare, hao ni mwendo wa sare sare tu. Umeona? Kwa hiyo toka uanze kurekebishwa uwanja na toka uruhusiwe, sisi tumeanza kushinda. Hapa. Hapa. Sisi hapa. Sisi hapa. Alikuja Azam akapasuka, akaja Singida akapasuka. Kwa hiyo majina yote yanaanzia na Singida, Simba, Makolo, Makolo Kwinyo, sijui nini, wanapasuka hapa leo. Wanapasuka hapa leo. King Lupaso sasa hivi upande wao wameweka viti vya chuma, kama ulikuwa una habari.
Upande wao?
Wameweka viti vya chuma.
Kwa nini?
Unaikumbuka 2016 kitu kumbuke? Ndio kitu kinaenda kutokea leo hapa. Kwa hiyo upande wao wameweka viti vya vyuma. Yaani ni vyuma tu. Mama ujue, mama anaupiga mwingi ujue. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba hawa ndugu zetu hawawezi kuendo. Hawa ndugu zetu kila mechi wanakuja na matokeo. Kwa hiyo tufanyaje? Upande wao wamewekewa viti vya vyuma. Sasa hivi hamna kung'oa chuma. Mambo yaliyotokea hapa 2016, mambo ya tambo yale hayajirudii tena. Upande wao kuna vyuma tena, ikishindikana wageukie kwenye TV, waangalie kwenye TV. TV inafanya kazi. Hii ndio King Lupaso. Mimi ndio na ushindi wangu hapa leo. Nitawapiga kama wameiba mboga ya familia, nakwambia. Hapa. Hapa wameatimba, wameakanyaga.
Lakini wanajiaminisha kwamba mvua hii imekuja na baraka kwao.
Mwanza ilinyesha mvua, akatokea mtu mmoja hivi anaitwa sasa hivi tunapenda kumuita jina la Chitemo, akapiga hapa na Mbagala kamba Chitemo. Sasa hivi huko huko kasikojulikana, anauza ubuyu, sijui anazoa, atajua mwenyewe. Anaendelea kula ugali na sukari, atajua mwenyewe. Ilinyesha mvua toka asubuhi, inaanza ya siku, mvua mvua mvua. Umeona kuna kocha King Nabi akatupangia pale double striker, una Makambo na Mayele, wote wakawa wanamkaba Mayele, wengine wanamkaba Makambo. Akatokea yule mtoto yule. Sasa hivi Zanzibar Finest ni Mudasiri. Yule ni Chitemo, anabaki kuwa Chitemo tu. Mimi maskini, uvivu wangu nyumbani, Sadiki sasa ashiba, chakula kingi kwa baba. Akapiga hapa na Mbande. Kakolanya anaenda Mbagala, goli inaenda Kurasini. Kwa hiyo kitu kitachofanyika leo hapa, tuna rotation ya klabu kubwa ambayo tunaweza kufanya sabu ya wachezaji zaidi ya 5. Kama wao kweli wana timu ambao wanajiamini, waweke wachezaji watatu benchi. Mimi nina uwezo wa kuweka wachezaji 5 benchi. Azizi anatokea benchi. Azizi anatokea benchi kwenye mechi muhimu klabu Afrikeni na tukashinda. Umeona? Yao yao jeshi ametokea benchi kwenye mechi na Azam hajacheza kabisa na tumeshinda. Ushaona? Max Nzengeli kuna mechi hajacheza kabisa na Yanga tunapata ushindi. Kama wao kweli wana timu, wamweke Shabalala benchi, wamweke Kapombe benchi, wamweke Chama benchi. Ndio tutajua kama wao wana kikosi au wana nani tu kikosi kile cha mchangani mchangani kwenda kucheza mdumangi. Baba, nina kikosi.
Baba.
Nina kikosi.
Wewe.
Yao anaweza katoka benchi. Yao yule unamwona yao yule. Yaani yao anaweza katokea benchi. Usisikie shabiki wa Yanga kulalamika. Ila ndugu zetu hawa hata washinde, wao siku zote wanalalamikia wachezaji. Yaani ndio tofauti huko hapo. Ndugu zetu baada ya dakika 90 wanalalamikia wachezaji. Sisi baada ya dakika 90 tunapongeza akina Pacome mfanya kazi mzuri. Umeona? Akina Ucha umepiga mwingi. Ushaona? Aziz Ki kaingia kambani, faulu hapa na Mbagala. Kwa hiyo nina kikosi cha hali ya juu ambacho kinaweza kusababisha hao makolo wakalala magambuti saa 11 alfajiri, alafu kesho tutokutana tena kijiweni, watakaa mwaka mzima mkajificheni huko kwa sababu wa maumivu ambao wanaenda kuyapata leo. Ndugu zangu, kama mmekuja na matokeo leo, makolo madunduka. Leo mmeyatimba na mmeyakanyaga. Hii mvua hata inyeshe itoke chini kwenda juu, hapo wameyatimba leo. Wameyatimba na wamekanyaga. Tutawapasua, tutawapiga kama wameiba mboga ya familia na kuambia mapema kabisa. Leo nashinda hapa, mimi ndio bingwa tayari.
Wewe
Mimi ndio bingwa, mvua kwanza ndio kupandia.
Ngapi?
Nimepiga 5-5 mimi huko. Mvua kwanza ndio kupandia. Hawa leo mimi nawapigia goli moja la Aziz Ki hapa na Mbagala, alafu namtia Skudu anaanza kupiga danadana. Pa pa pa. Skudu Makudube mwamba kutoka South.
Mwamba kutoka South. Hakuna mchezaji gari Tanzania hii kama Skudu na Aziz Ki. Hao wengine okota okota tu wameenda kuiba Mbezi Terminal kule, alafu wanakuja kuwadanganya watu wamechukua airport. Ah, wewe uongozi wa engineer unaweza kuiba mchezaji? Haitokuja kutokea na haitokuja kutokea maisha. Nimemaliza.
Wewe.
Nimemaliza.
Umemaliza.
Goli moja lipo.
Bwana, shukrani sana.
Haya.